Na mimi nataka niseme hivi. And I want to say this for the record. I am aware and I know and it's obvious that there is a huge scheme that has been orchestrated to demean and to destroy my office and to ensure that I do not get anywhere. That I know, and it is rather obvious. Those executing this scheme, this elaborate scheme to undermine and destroy my office and ostensibly to stop me using all these schemes, I want to tell them they may have the system. They may have whatever they have. But I want to tell them we have God. And the blood of this innocent Kenyan will not go scot-free. Na hii njama inaendeshwa, na mimi nataka kumwambia Bwana DCI, tafadhali my friend, fanya kazi ya askari, chunguza, tafuta ukweli. Siasa wachana naye. Yes. Siasa wachana naye. Kwa sababu hii njama inaundwa ya kisiasa. For political reasons, the DCI is being used to undermine my office, to bring me down, and many of them are not even ashamed to say William Ruto will not be there in 2022, and yet they are walking around. Na ndio mimi nasema kama imefika mahali hapa, njama inasokotwa, ofisi yangu haina uhusiano wowote na DOD. There is no deputy commander in chief. There is only one commander in chief. There is no relationship between my office and DOD. There can never be a relationship of procurement of guns about around my office. What is this? Na sasa imefika hata ile njama ya kuuza ama kununua bunduki fake. Na haya mambo yote, wale waliohusika na huyo ununuzi wa bunduki na majenerali bandia hawaonekani. Ile inaonekana ni ofisi ya Deputy President. My friends, please give us a break. Baba, mimi nataka nikueleze kijana huyu, damu yake, wale waliomuua kwa sababu yoyote hawawezi kuwa na amani mpaka tuwapate. Na wale wanaoendesha njama hii, nataka niwaeleze ya kwamba pengine waniue mimi, lakini sitarudi nyuma, siwezi kurudi nyuma, kwa sababu Kenya ni ya Wakenya wote. Kenya si ya Wakenya wachache. Vitisho, njama hizi zote, kwa sababu ninajua hata yale mambo yanakuja hapa mbele ambayo imepangwa, but I am ready for it. I am ready for it. Kama mliua huyu ndio munitishe, mimi nataka niwaambie damu ya huyu itawaandama, hamtapona. And I know what I'm saying.
I am the deputy president of Kenya. I'm not a madman. I know what I'm saying. Kwa hivyo wale wanapanga hizi tunjama eti watanipiganisha mimi na jamii yangu, shauri yao. So watu wa Solai, poleni. Poleni that this young man had to pay the ultimate price. Na mzee, mimi nataka nikuambie wewe kama baba yetu, utulie. Vile tumezungumza pale na familia, tutasaidiana. Mimi nitasimama imara kutetea haki yenu. Najua umesema vizuri kwa kujali askari wetu, ya kwamba tutafute namna ya kuhakikisha kwamba askari wetu pia wanalipwa sawasawa. Ningependa kukueleza mzee ya kwamba na mama mjane ya kwamba serikali ya Jubilee wakati tulichukua usukani, askari wetu hawakukuwa na bima. I want to tell you today we have an insurance cover that is going to pay for the death of this man. Now, there will be reasonable money that will be paid to the family, to the wife, and we will support you in the education and in managing Kenei's family. Me personally, and of course, the government of Kenya. Umetuuliza mambo ya stima, kwa heshima ya huyu muungwana wetu ambaye alikuwa anafuatilia hapa Nakuru County, tuko na pesa ya stima shilingi bilioni 2.5 ya mwaka huu na mwaka ujao, kuunganisha watu karibu 40,000 wapya. Mimi nataka nikueleze tutajumuisha Chamasis hii katika hiyo mpango, na nitamweleza waziri ambaye anahusika aweze kufuatilia kazi hiyo, na Waziri Chelugui mwenzake yuko hapa, atafanya kazi hiyo. Ningependa vile vile kusema poleni, nimefika hapa katika siku ya majonzi. Ningependa kufika hapa wakati tuko na furaha. Juzi nilikuwa hapa Seth Kobor kwa shule, kwa ujenzi wa shule hiyo. Nilikuwa Solai Day kwa ujenzi wa shule hiyo, na kuna mambo mengine ya maji na mambo mengine tumeongea na viongozi pamoja na waziri. Hiyo kazi tutazidi na kufanya. Lakini hata na hivyo, nataka niseme pole. Pole za familia yangu, za mke wangu, watoto wangu, kwa watoto wa huyu ndugu yetu Kenei. And it is really tragic that we've come here to send off a man with an outstanding career who had to face his death in this manner. Nawaomba radhi ya kwamba sitakaa na nyinyi mpaka mwisho. Nimeshaongea na familia, nimeomba ruhusa kutoka kwa baba yetu na amekubali, kwa sababu niko na shughuli kule Meru, nimeahirisha mara tatu, na leo hata nimefungiwa huyu Kabeabea mheshimiwa ndio nisihepe kwenda huko. So nikamwambia ya kwamba nitachelewa, na huyu atakuwa shahidi wangu kule mbele. Kwa hivyo poleni tena na Mungu awafariji. God bless you.